Salaam.
Shukrani Fredi Mwanjala kwa taarifa hiyo. Kampuni ya mtandao wa simu Vodacom Tanzania imesema inajivunia kuwa kampuni ya kwanza ya simu hapa nchini katika kuingiza mapato, ambapo imechangia kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 3 kwenye pato la taifa katika kipindi cha miaka 3. Aidha, kampuni hiyo ambayo inaongoza katika makampuni ya simu barani Afrika imeweza kutengeneza ajira za moja kwa moja kwa zaidi ya Watanzania 500 pamoja na ajira zisizo rasmi 22,000 kupitia huduma zake mbalimbali ikiwemo huduma ya M-Pesa. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Vodacom Ian Ferrao amesema lengo la kampuni hiyo ni kuhakikisha inashirikiana na serikali pamoja na sekta binafsi nchini katika kuinua uchumi wa nchi kibiashara pamoja na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja.
We are contributing as Intelco to public finances through our tax contributions. And just to put it in perspective, in the last financial year we paid over 330 billion shillings of tax in one way or another into public funds. You've heard about how we're creating employment, not just through direct employment, but through indirect employment as well.
Who are the different players in the economy, who interacts with whom, who sells to whom, etc. And that methodology is often referred to as input-output analysis or social accounting analysis. And you would probably find that most countries, including in Tanzania as well, the statistical offices of those local countries very often put these matrices together from the national accounts of that particular country.